Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Muda huu wa jioni tumefika maeneo haya kwa wakazi hawa maeneo ya uwanja huu wa Villa nyuma ya mbuyu huu kama ambavyo unauona kwa mbali kidogo unauona kwa sababu muda ni usiku kidogo, lakini kwambia hapa ndipo sehemu ambapo kongamano kubwa la huruma Mwenyezi Mungu litafanyika hapa likiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Mashehe mbalimbali wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watakuwepo hapa, wahadhiri kutoka maeneo tofauti tofauti watakuwepo hapa. Lengo la sisi kukujuza siku hii mbili tatu kabla ya jambo lenyewe, kufanya interview, kufanya maelezo mawili matatu na wakazi wa eneo hili, wanazungumziaje ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Hatujui nani nani ambao tutakutana nao, lakini tuko hapa mtaani na imani tutapata mapokezi makubwa kwa wao. Watashiriki vyema na sisi, tutafanya nao interview ili kujua nini ambacho wao wanakisubiria ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani, mwongozaji wa haya ni Heri Mpingashari. Mimi ni Alhabib Mungia, Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuangalie wao wanasemaje, interview inawapitia sasa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako fundi?
Naitwa Shakira.
Bisha kila naona uko hapa unatafuta riziki ile ya halali. Kuna ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, unamfahamu huyo?
Hapana.
Hata kwa kumuona?
Sija.
Kwa kumsikia?
Kwa kusikia nasikia.
Anakuja hapa kwa lengo la kuwafanyia dua, kuwaombea amani watoto wetu, lakini pia kuiombea amani nchi yetu ya Tanzania. Mnalipokeaje hili la ujio wake?
Tutalipokea vizuri na tutashukuru sana katika dua zake, tutamshukuru sana.
Ukipata bahati ya kuonana naye uso kwa macho Sharif Firdaus, ungependa umwambie nini?
Ningependa nimwambie aniombee hata dua. Ningefurahi sana kutokana na binadamu tulivyo, inawezekana dua zake zikanifungulia milango ya heri kwenye biashara yangu.
Basi nikukaribishe uwanjani pale siku ya Ijumaa.
Asante na shukuru.
Huyu ni dada ambaye nimetoka kuongea naye hivi, lakini wengi wapo, mwingine kama huyu akiwa yuko pembeni kidogo hapa anaangalia kile ambacho mwenzie amekifanya. Dadangu, habari yako?
Salama.
Ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri jirani yenu hapa uwanja wa Villa Mbuyuni hapa, mnaupokeaje nyinyi?
Tutaupokea vizuri kwa sababu hilo ni neno la Mungu na Waislamu wote tunapenda neno la Mungu.
Sheikh Sharif unamfahamu?
Simfahamu ila
hata vipeperushi hivi kumuona sura yake kwenye mitandao ya kijamii.
Vipeperushi ndo kama hivi ninavyoviona hapa kwenye ustawi wa jamii.
Umebahatika pia kukipata kumbe.
Nimebahatika kukipata hiki.
Nini ambacho unakitegemea pindi atakapokuwa amefika maeneo yenu?
Ninachokitegemea, namuomba Mwenyezi Mungu nionane naye hana kwa hana, nisomee dua, nipate kumshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yaende vizuri.
Moja ya vitu Sheikh Sharifu ametaka humu wakazi wa eneo hili la Villa mje na chupa zenu za maji. Unajiandaje hili kuja na chupa yako ya maji ifanywe dua na yeye? Sio ya kwake, chupa ya kwako wewe.
Na kwangu mimi. Nitajiandaa, nitakuja nayo chupa yangu. Nitamuomba Mwenyezi Mungu inshallah mpaka siku ya Ijumaa tufikishe salama.
Yeye atamwomba Mungu inshallah mpaka siku ya Ijumaa amfikishe salama. Lakini labda tukikupa nafasi ya kuongea naye Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ungependa umwambie neno gani?
Nani mngenipa fursa hiyo ya kuongea naye? Yaani nachoomba mimi labda aweze kunishika sikio langu aniombee dua, mambo yangu yafunguke yaende.
Sheikh Sharifu, haya ni maneno ya wakazi wa maeneo haya ambao wao kila mmoja kwa namna yake anaomba akutane na wewe, lakini wanakusubiri wakazi wa Villa hapa Mtoni Mtongani. Bado tuko eneo hili la uwanja wa Villa hapa Mtongani ambapo kongamano kubwa la huruma Mwenyezi Mungu litafanyika. Lakini mbele yetu namuona mhamasishaji wa promotion hii ya ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Huyu ni Sheikh Mkumba, watu humuita Dr. Love, yeye akiwa anaendelea kuyafanya hayo. Tusikize kile ambacho anakifanya kwanza.
Tanzania. Haya haya, ni yule yule kijana mdogo Mtanzania, fahali ya Kitanzania, ni Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, mume wa wanga na wachawi wote. Siku ya Ijumaa ya tarehe 20 ataunguruma vyema katika viwanja.
Ni matangazo hayo akiwa anaendelea kutoka kwa mhamasishaji wetu Dr. Mkumba, hupenda kumuita Dr. Love, viwanja hivi vya Villa hapa Mtongani ambapo ndipo litafanyika kongamano hili. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Halima Ramadhani.
Bi Halima, kuna ujio wa Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri haya maeneo yenu. Unamfahamu Sheikh Sharifu?
Namfahamu Sheikh Sharifu, alikujaga kama mwaka juzi. Alikuja kutoa huduma hapa.
ya watoto wakubwa wenye matatizo, wanaokojoa kitandani, wenye matatizo ya mashetani mabaya, majini, watu wote tulisaidiwa hapa hapa gorofani.
Nini mmejiandaa na ujio wake? Mtampokeaje atakapofika?
Sisi tuko tayari kumpokea, maanake wanakaribishwa watu wote wa dini zote, achagui dini.
Lakini pia kuna moja ya mambo ambayo anayafanya, anasikiza maoni yako, unakutana naye uso kwa macho, ungependa umwambie nini?
Mimi nilichopenda kumwambia, sisi tunampenda na mimi ni mtoto wa Kiislamu, nampenda yeye kama yeye anatusaidia kwa mambo mengi, watoto mfano wanaoenda shule, wanaokosa ufahamu, yeye akitoa maji yake, yani akisoma dua, sisi watoto tukiwapa wale wakipaka wanasaidika.
Nikushukuru. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia namuona dada yangu hapa amekaa naye kwa muda akiwa anaendelea kusikiliza matangazo, lakini pia Firdaus TV tumebahatika kufika hapa walau kwa uchache. Dadangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Tatu.
Sheikh Sharifu anakuja hapa siku chache zijazo kutoka leo, unamfahamu?
Simfahamu.
Nini ambacho umejiandaa naye katika mapokezi ya kumpokea eneo hili?
Tumejiandaa vizuri, tunamsubiri. Tupo vizuri tu kwa kusubiria maombi, hamna shida.
Ukibahatika kukutana naye uso kwa macho, ungependa umwambie neno gani?
Mimi ningependa tu nimwambie kwamba atusaidie tu, atuombee, tuondokane na matatizo na shida, maradhi, awaombee watoto wetu.
Nikushukuru. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni maoni kwa wakazi hawa wa eneo hili la Villa hapa Mtongani, ambapo ndipo kongamano kubwa la huruma Mwenyezi Mungu litafanyika katika eneo hili. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuendelee kuwasikiliza wengine. Tulisikia sauti ya mtangazaji nguli Shehe Mkumba, huyu Dr. Love mwenyewe hupenda kujiita hivyo, akiwa mitaani, lakini pia tumebahatika kukutana naye eneo hili hili ambapo ndipo kongamano kubwa la huruma Mwenyezi Mungu litafanyika. Shehe Mkumba, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwamba unavuja jasho, sio mchezo.
Kazi sio ndogo, vita kubwa mno.
Vita. Unapita mtaani huku na watangazia mume wa chawi anakuja huku, wanayapokeaje haya?
Kiukweli. Kwanza mapokeo ni makubwa mno, mapokeo ni makubwa, watu wana shauku, wana hamu, wanataka kujua huyu mume wa wachawi ni nani, kwa sababu hawajapata kusikia mtu yoyote, awe sharifu, awe pasta, awe padri, awe shehe, kujiita mume wa wachawi. Kwa wanaposikia kuna mume wa wachawi anakuja, alafu wanasikia ni mtoto mdogo, wamepagawa vibaya mno.
Subhanallah.
Wanatamani kumuona huyu mume wa wachawi anafananaje. Wajaba ni dude limoja likubwa mno, au labda ana mwili kama wa kwangu. Lakini ni mtoto mdogo mdogo mno, na kaanza kuyafanya haya na mwaka mmoja na nusu tu, na amefanya makubwa mno. Kuna wakazi wa hapa Villa, tumwambia Temeke, Mbagala, kote kote, tumwambia kauli mbiu ni kwamba ubaya ubwela. Tumekuja kuwakamata wanga hapa, tumekuja kuwakamata wachawi hapa, tumekuja kutoa misukule hapa. Kwa hivyo huyu ni mtoto mdogo, mtoto mdogo mno, lakini mambo yake ni makubwa. Wale ambao hawajamjua watamjua kuanzia Ijumaa hapa. Kwa tunawatangazia, tunawaambia waache shughuli zao, waje kwenye viwanja hivi, wasione matangazo ni kama mzaha. Haya magari tunayapitisha zaidi ya 20 yako huko mtaani, na kazi yake yote ni kuwatangazia watu kuja hapa, na lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba wakazi wa hii Mtoni, Mbagala, Temeke, Tandika wanakwenda kupata nusura ya Mungu kupitia kijana huyu Dr. Sharifu Firdausi Al-Kadiri, mume wa wanga na wachawi.
Kongamano hili lina huruma Mwenyezi Mungu, lakini pia moja ya falsafa ambazo tunazitumia kama Firdaus Dua Center, kila atakayekuja kwenye kongamano aje na chupa yake ya maji. Hili wanalipokeaje?
Hilo mlipokea vizuri, japokuwa kuna wengine kidogo walikuwa na mashaka, kipeperushi pale kimesema maji ya kisima. Kwa hiyo maji ya kisima tunatoa wapi? Lakini tukawatoa hofu, tukawaambia maji ya kisima ni bora, lakini ukiyakosa sio lazima hayo. Ukipata maji ya bomba, ukipata maji ya kununua dukani, njoo nayo, alimradi uwe na chupa yenye maji. Kwa hiyo wamepokea wito huu vizuri, na nina imani kila anayekuja hapa atakuja na chupa ya maji.
Sheikh Mkumba, kwa kumalizia, labda wengine watakuwa pamoja na kuwaelewesha hivyo, watakuwa aidha wameelewa vibaya kwamba haya maji yatapatikana kwa Sheikh Sharifu ama mtu aje nayo maji yoyote kutoka nyumbani kwake. Hili
Tumwafahamisha vizuri, tumwambia kila mtu aje na maji yake mwenyewe kutoka nyumbani kwake.
Yakiwa ya kisima bora, yakiwa ya bomba haya, yakiwa ya dukani njoo nayo, lakini uje na maji yako. Sheikh Sharifu haji na maji yake hapa, maji waje nayo wenyewe wananchi, na maji hayo wataanza kuona maajabu ya Sheikh Sharifu Firdausi kupitia maji waliokuja nayo wao wenyewe.
Maji hayo yatakuwa ni maajabu kwao na ni majibu kwao. Siku hiyo hiyo ya kwanza maji haya yataanza kutumika na wao watakuwa ni wa kwanza kuona ushuhuda wa maji haya kupitia dua kubwa itakayoendeshwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Huyu ni mwenyekiti wa jukwaa Sheikh Mkuma, nikitoka kuongea naye, lakini bado Firdaus TV nyuma ya kamera yuko Kono la Jini Subiani, director Vasha, twende. Na mtazamaji wa Firdaus TV, mengi umeanza kuyasikia kwa wakazi ambao tumebahatika kuongea nao, ambao wao watahudhuria kwenye kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu litakaloongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, kijana mdogo mwenye makarama ya kipekee ambaye anafanya maajabu makubwa ndani na nje ya nchi yetu Tanzania. Hapa pembeni yangu niko na baba mzee wangu huyu ambaye yeye ndo mwenye nyumba hii, lakini kongamano hili linafanyika mbele ya nyumba yake na yeye ana mengi ya kuzungumza hapa. Kama ambavyo unamuona sura yake imemjaa tabasamu, amenawirika vizuri, lakini yeye naye ujio wake wa Sheikh Sharifu bila shaka atakuwa ni mmoja wa watu ambao watapenda waombee dua Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Babangu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Selemani Ngananje.
Huyu ambaye atakuja hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, kwa umri wako ni mjukuu, sio mwanao.
Ndiyo, sawa.
Umepokeaje ujio huu wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Anapokea kwa uzuri na kwa faida kubwa, kwa sababu kwa nyakati tulizonazo hizi watu wanakwenda kinyume na matakwa ya dini zetu.
Sawa sawa.
Watu nasikia wamelawiti watoto wadogo wa umri mdogo, wavutaji bangi ni wengi, michezo ya ajabu inachezeka ambayo stahili katika dini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ujio wa dini tofauti, kama ni Wakristo kama ni Waislamu, tunashukuru kwamba wanapokuja ni sehemu mwafaka.
Tunazungumzia neno la Mwenyezi Mungu.
Wanazungumzia neno la Mwenyezi Mungu. Sasa vile vijana labda atarudi katika njia ya kukaa vyema katika maisha ya sasa ya dunia, na kukumbuka kwamba watakwenda wapi baadaye. Yale mambo mengine ya ovyo ovyo huenda wakayaacha.
Sawa sawa.
Lakini kama tunakaa miaka miwili mitatu hatuhudhurii vikao nini makongamano kama haya, watu wanajisahau, wanafanya wanayoyataka.
Watu wanajisahau
Sasa namna ile tunakwenda kinyume na dini zetu.
na dini zetu. Labda baba, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Hapana, sifahamu.
Hata kwa kumsikia sikia labda kwenye mitandao, kwenye vyombo.
Nimewahi kusikia na kuona misikitini wengi wakija, lakini kwa jina hilo sijawahi kusikia. Ndio mara ya kwanza.
Yeye anakuja hapa sasa mbele kabisa ya nyumba yako kwenye uwanja huu ambao uko mbele hapa. Labda bahati iliyoje, unapata bahati ya kukutana naye uso kwa macho. Ungependa umwambie nini? Ama akufanyie nini?
Ningependa kwanza aniombee dua ili mfuate njia zinazostahili katika dini zetu. Pili, makongamano kama haya angekuwa anafanya mara kwa mara na vitongoji mbalimbali, sio hapa tu, labda akitoka hapa aende sehemu nyingine, sehemu nyingine, ili kushawishi watu warudi katika mstari.
Wiki iliyopita tumetoka hapo mgeni nani?
Sawa kabisa.
Na sasa ndo tumekuja kwenu huku.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu, nashukuru sana.
Labda tu kwa kumalizia mzee wangu, nini wakitegemee sasa watu ambao watakuja kwenye ile kongamano? Watu wategemee nini?
Watu wategemee neema tu ya dua zake kwamba watarudi katika njia inayostahili. Pili, wategemee karama ambazo alizonazo huyu Firdausi ili atugawie na sisi tupate riziki zetu za kila siku na tufanye kazi halali tutakazotupa riziki hiyo.
Naam. Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kama hivi ambavyo umeona hapa kuna mama zangu hawa, dada zangu wakiwa wamo ndani humu wanafanya. Dadangu, nikusogeze tu mlangoni hapa, wala tupate tu neno lako mwenyewe. Sogea tu huku wala usiwe na hofu. Ujio huu ni mkubwa sana. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anakuja hapa. Tufahamu kwanza jina lako.
Mimi naitwa Hawa Abdalla.
Bi Hawa, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Sijawahi mgeni.
Hata kwa kumsikia.
Namsikiaga.
Vipeperushi vimepita humu, lakini pia mabango makubwa makubwa yamebandikwa.
Bado sijakipata kipeperushi.
Lakini matangazo magari mengi yanapita mitaani, nadhani unasikia matangazo yao. Umewaona. Umejiandaje labda na ujio wa Sheikh Sharif katika uwanja huu?
Tunamkaribisha inshallah, Mungu atufanyie wepesi, atuombee dua.
Ndio. Ndio. Na yote kwa yote kwamba ukipata nafasi ya kuongea naye ungependa umwambie neno gani?
Mashallah, Mungu amjalie hivyo hivyo mpaka
Wewe huna lolote la kumwambia?
Atuombee dua wote.
Tuombee dua wote.
Hivi ndivyo dadangu ambavyo anasema hivi. Nikushukuru, lakini pia nikuombe dada mwingine ambaye uko karibu hapa tafadhali, walau kidogo tu kwa uchache tupate sauti yako. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako?
Amina.
Bi Amina, Sheikh Sharifu anakuja hapa siku mbili tatu zijazo. Unamfahamu Sheikh Sharifu?
Hapana.
Hata kwa kumsikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari?
Namsikia tu.
Anakuja kwenye uwanja wenu huu. Nini wewe unakitegemea kutoka kwake?
Tunamuomba atuombee dua kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Atukunjulie mambo yetu.
Ndio.
Atujalie tupate riziki za halali.
Lakini Sheikh huwa na kawaida ya kuwaita watu labda wanne watano, njooni hapa. Umebahatika nawe kuwepo kwenye ule mkumbo, umeenda pale. Ungependa Sheikh akufanyie kitu gani wewe? Ndio umeshafika kwa Sheikh Sharifu kama hivi. Ungependa pale akufanyie nini?
Aniombee dua.
Mashallah. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, wakazi hawa wanakusubiri kwa hamu kubwa ufike katika eneo hili, uwaombee dua, uwafanyie kile ambacho umekifanya maeneo mengine mengine, Vianzi, Malela, Mgeni Nani, Vikindu, kule sehemu tofauti tofauti ambapo umefanya kabla ya safari yako ya kwenda Dubai kule mwezi ujao. Basi wafanyie dua wakazi hawa ambao wao kwa hamu kubwa wanakusubiria. Mwanzoni nilikwambia tuko crew nzima ya Firdaus TV hapa. Nyuma ya kamera akiwepo director Vasha Kono la Jini. Msimamizi wa haya ni Harry Mpinga Shari. Kutokea hapa eneo hili la uwanja wa Villa Mtoni Mtongani. Mimi ni Ahlabi Mungia, nikutakia tu uangalizi ule mwema. Maasalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.